E bwana, niko Arusha na hapa niko katikati ya mji kabisa, panaitwa Summit. Hebu waonyeshe, niko Arusha na hapa ni Summit. E bwana, kitu kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu, kukuhamasisha wewe mama yetu, wewe mwanamke. E bwana, ni siku ya tarehe 8 ya mwezi huo wa tatu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atakuwepo hapa Arusha. Akina mama mpewe nini? Ni siku yenu, hivyo basi jitokezeni kwa wingi kuhakikisha ya kwamba mnasherehekea sherehe yenu ya wanawake duniani na kitaifa. Basi tumepewa neema wakazi wa Arusha, tutakuwepo hapa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Sheikh Amri Abeid Karume uwanjani pale. Yes, e bwana, kwa hiyo wanawake jitokezeni sana. Nitazungumza na mama mmoja. Mama samani, tafadhali. Unaelewa sikukuu ya wanawake tarehe 8 mwezi wa 3 kuna sikukuu? Haya, kazi njema, kazi njema. Mama mdogo, habari yako?
Nzuri.
Samahani madam, unafahamu kwamba tarehe 8 ya mwezi huu hapa wa 3 kutakuwa na maadhimisho ya siku ya wanawake duniani?
Ndio.
Na unafahamu kwamba maadhimisho hayo yanafanyika hapa kitaifa na mgeni atakuwa ni Mheshimiwa Rais?
Naelewa kabisa.
Mama, wewe ni mzazi, ni mama yetu, unaichukuliaje hiyo siku?
Yaani hiyo siku tumejiandaa kwa furaha sana na sare za mama tunazo tayari.
E bwana, kwa hiyo unamhakikishia mama kwamba akija Arusha mitano yake anachukua?
Yaani anachukua kabisa, akitaka tunamuongezea tena.
Mama, nakushukuru sana. Unaweza kupiga kigelegele? Asante. E bwana, tuko Arusha na hivyo ndo shamra shamra za kuelekea tarehe 8 kwenye kilele cha siku ya wanawake duniani. Lakini naye dada mwingine hapa ni mfanyabiashara, naomba niweze kuongea naye. Unafahamu mama anatoa mikopo kwa wafanyabiashara, kwa hiyo tuone na yeye amewahi kufaidika na mikopo hiyo. Dada, mambo vipi?
Poa, za kwenu?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Irene.
Bwana, mimi naitwa Joedz. Sasa unafahamu kwamba tarehe 8 ya mwezi wa 3 ni siku yenu wanawake?
Nafahamu, ndio.
Unafahamu?
Ndio.
Je, naona umeshika matunda, unauzaje?
Nauza 200 kipande.
Wow. Basi mimi nitanunua kiasi ambacho at least nitakubless, si ndio? Lakini unaichukuliaje hiyo siku mama? Unaichukuliaje siku ya tarehe 8 ya mwezi huu hapa wa 3 ambapo mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Rais kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani?
Itakuwa ni siku njema.
Siku njema.
Ndio.
Kwa hiyo unamfurahia Mheshimiwa Rais?
Namfurahia.
Mitano? Mitano tena?
Mitano tena.
Amina. Basi hela yako hii hapa mama mdogo. Mwenyezi Mungu akubariki bwana. Shukrani. E bwana, kama hivyo unavyoona tunaendelea na harakati zetu. Nikualike tu siku ya tarehe 8 usipange kukosa. Njoo uwanja wa Sheikh Amri Abeid, tutakuwepo pale. Wanawake ni siku yenu. So wanawake jivunieni. Alililililili. Naitwa Joedz 308 Arusha.